Tonight on KBC Channel 1.
You're telling me you would like to live there?
We're not moving in together.
What if that topic comes up?
Then we deal with it.
What do you want from me, Masinde?
Getting to know each other, aren't we?
Want me in this room?
Yes.
Then you will let me change it and do what I want.
Nimekuwa nikingoja siku mob sana kujua nini kwa hiyo box. Na saa hizi the way things are going.
Unaogopa kuangalia.
Anajaribu kukuonesha hii nyumba yako ni chafu sana.
Wanjala will need you. He needs you now. Don't turn your back on him.
The road to the 2021 Africa Cup of Nations brings us home to another exciting qualifier where Harambee Stars host the Coelacanths of Comoros on Wednesday, the 11th of November at Kasarani. Watch it live and exclusive on KBC Channel 1 at 7 p.m. as we continue to showcase Africa's best on your true sports partner. Betika proudly brings you Kenya versus Comoros AFCON qualifier live on KBC Channel 1.
Tonight on KBC Channel 1.
Nimsubiri nini? Mimi nachelewa, nachelewa.
Tushamalizana.
Tushamalizana. Ah, si ndo mimi namweleza mzee kukodisha suti ndio hiyo. Mimi nakwambia jana ungeniona yani nilipokuwa naipiga mwenyewe nilikuwa nimeng'ara kitu kuruka.
Sijui shetani gani huyu, si nisamehe, nisamehe. Shika.
KBC, in collaboration with the Kenya Institute of Curriculum Development, is broadcasting enhanced out-of-class learning on radio, television, and online. Catch the lessons every weekday on KBC Channel 1 from 2 to 4 p.m., on KBC English Service and 15 FM from 9:15 a.m. to 5 p.m., and Radio Taifa from 10 a.m. to 11 a.m. KBC English Service, Radio Taifa and 15 FM are also available countrywide on the free-to-air Signet digital TV platform, or log on to www.kbc.co.ke for live streaming or download the KBC online app on Google Play Store. Kenya Broadcasting Corporation, ensuring learning no matter what.
Tonight on KBC Channel 1.
It's Nancy.
Must you answer it?
Yeah.
Ni venye nini nime ni nini.
Nifuate.
Hata si mimi tu, hata Rusi anamfanyia kazi.
What is happening to my house?
Acha mimi nirudi works.
Yeah, you do that. That's what brought you here.
I'm just stating facts.
I cannot believe my own brother is blackmailing me.
No, sis, I need a team.
What's wrong with this boy?
No, Dad. What's wrong with us? Everyone.
Calm down, guys.
Unaona kuwa utajiri haunaga furaha, furaha hata kidogo.
Kwani tunaanza?
Na mswadakta mpenzi mtazamaji, matumaini yangu ni kwamba popote pale ulipo umzima. Leo hii ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 6 mwezi Novemba mwaka 2020, karibu sana kwenye Darubini ambapo tumekuandalia mengi kabisa, ikiwemo kuhusiana na janga la virusi vya COVID-19 ambapo leo hii idadi ya maambukizi inazidi kuongezeka, na leo hii ni kwamba watu 21 zaidi wamefariki, na hivyo basi kuzidi tu kuongeza idadi ya wale ambao wamefariki kutokana na janga hilo la COVID-19. Tutakuwa tunakupa maelezo zaidi kuhusiana na hayo na vile vile mengi ambayo tumekuandalia hapa kwenye Darubini, lakini kwanza kabisa tuanze kwa kupata vidokezo. Zaidi ya watu 50 wanaswa kwa kukaidi masharti ya kuzuia msambao wa korona. Kenya ikinakili visa 1109 zaidi vya maambukizi. Wakili Paul Gicheru anayedaiwa kuwashawishi mashahidi wa mahakama ya ICC afikishwa kizimbani mjini Hague. Na Rais Uhuru Kenyatta anza ziara rasmi jijini Vatican ambapo amekutana na Baba Mtakatifu Francis. Naam, shukran sana mtazamaji kwa kujiunga nasi kwenye Darubini ya Channel 1. Naitwa Nancy Okware, na bila shaka kumbuke ya kwamba ikiwa ungependa kuwasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii, basi kwenye Twitter ni @kbcchannel1, @NancyOkware. Na basi moja kwa moja mtazamaji, ningependa tu tuangalie jinsi hali ilivyo humu nchini kuhusiana na janga la virusi vya COVID-19, ambapo leo hii mtazamaji ni kwamba idadi ya waliofariki kutokana na janga la COVID-19 inazidi kuongezeka baada ya watu zaidi 21 kufariki. Vilevile mtazamaji, ni kwamba kunao wagonjwa wengine 60 ambao wanazidi kupokea matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi. Haya yanajiri huku msako ukiendelea katika kaunti ya Kisumu ambapo watu 50 walikamatwa kwa kukaidi maagizo ya Wizara ya Afya.
Hapa Kisumu tunafanya crackdown, na sana sana crackdown yetu ni dhidi ya wale ambao wamekataa kuvaa barakoa ama mask vile masharti ya serikali inahitaji, ya kwamba unapotoka nyumbani ukiwa mahali pa watu wengi mpaka uwe umevaa mask. So leo peke yake tumeshika watu zaidi ya 50 na wote wamepelekwa kotini na wanastakiwa na makosa ya kutovaa mask.
Those who are failing to comply with COVID-19 rules, we deal with them accordingly. We arrest them, we take them to Kondele Police Station, and we charge them for the offense of failing to comply with the COVID-19 regulations.
Na bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tunapata maelezo zaidi kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 3 kamili. Na basi tukiendelea ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta yuko jijini Vatican kwa ziara rasmi ambapo alikutana na mwenyeji wake Baba Mtakatifu Francis katika ikulu ya Vatican. Kanisa Katoliki ni mojawapo wa washirika wakuu wa kimaendeleo wa Kenya hasa katika sekta za elimu na afya.
Rais Uhuru Kenyatta anaongoza ujumbe wa watu wachache kwa ziara ya Vatican huku nchi hii inapojiandaa kuimarisha uhusiano na Vatican. Hii leo kiongozi wa taifa alikutana na Baba Mtakatifu Francis kabla ya kushauriana na wenyeji wake wakiongozwa na Kardinali Askofu Pietro Parolin. Kanisa Katoliki ni miongoni mwa washirika wakuu wa kimaendeleo wa Kenya hasa katika sekta ya elimu na afya. Ujumbe wa Kenya ulitoa wito kwa Kanisa Katoliki kuendelea kushiriki kikamilifu katika sekta za elimu, mafunzo na afya za nchi hii na kuunga mkono ajenda nne kuu za maendeleo, hasa mpango unaoendelea kutekelezwa wa bima ya afya kwa wote.
They will also discuss economic recovery strategies. As you know, many of the economies in the world Are suffering right now. Austerity measures have been put in place, and we anticipate that the two leaders will be able to strategize on how together they can provide leadership, not only in supporting each other, but also bringing other regional economic blocs together to see how we can cope with this pandemic.
Kiongozi wa taifa atamtembelea rais mwenzake wa Italia Sergio Mattarella Jumamosi.
Na basi mtazamaji, tukiendelea ni kwamba vita dhidi ya ugonjwa wa saratani humu nchini vimepigwa jeki kufuatia uzinduzi wa kituo cha kwanza cha utafiti kuhusu maradhi hayo. Kituo hicho ndicho cha kwanza cha aina yake katika kanda ya Afrika Mashariki. Kadhalika, kituo hicho kitatoa mafunzo kwa madaktari na wauguzi ambao watasaidia katika utafiti wa saratani kuambatana na mahitaji ya raia wa kanda hii.
Magonjwa ya saratani yameorodheshwa ya tatu miongoni mwa yale yanayosababisha vifo kwa wingi humu nchini. Inakadiriwa kwamba Wakenya 33,000 walipoteza maisha yao kutokana na saratani mnamo mwaka 2018, huku visa vipya 48,000 vikiripotiwa. Kutokana na ukosefu wa mikakati ya kugundua mapema magonjwa ya saratani, Wakenya wengi hulazimika kutafuta matibabu katika mataifa ya nje ambapo teknolojia za kisasa hutumika katika kukabiliana na magonjwa hayo. Lakini sasa kuna nuru gizani. Kituo cha utafiti kuhusu saratani kimezinduliwa humu nchini.
I realized that the drugs we use in North America have been tested in patients in North America. They may or may not apply to patients in Africa. So for us to be able to give drugs to an African patient with cancer, diabetes, heart disease, sickle cell, we want to be absolutely sure that those drugs have been tested on our patients.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa kituo hicho, mwenyekiti wa idara ya matibabu ya saratani Profesa Mansur Saleh alisema kituo hicho ni muhimu katika kubuni chanjo zinazowalenga Wakenya ambazo zinaambatana mahitaji mahususi ya wananchi. Alisema kwa sasa Waafrika hawajajumuishwa ipasavyo kwenye utafiti kuhusu saratani ulimwenguni.
With a group of patients who received the same drug in Hong Kong, their platelet count went from 50,000 to a million. Didn't go to 200,000. It went tenfold higher. And the question was why? It's because patients in South Asia, Chinese ancestry, metabolized this drug differently than North American Caucasian patients. And that began the idea to say that if other ethnicities metabolize drugs differently, what about cancer drugs that come to Kenya? Maybe our patients metabolize them differently. Maybe they have more side effects, less benefits. So the reason for the existence of the Clinical Research Unit is that we will test novel drugs on our patients here in Kenya and East Africa.
Akisifia juhudi hizo ambazo zinatarajiwa kuziba mapengo yaliyoko kwenye utoaji huduma bora kwa wagonjwa wa saratani, katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Rashid Aman alisema sera ya serikali kuhusu saratani ya mwaka 2019 na 2020 inatoa mwongozo kuhusu udhibiti wa saratani kupitia utekelezaji wa kanuni za kuzuia, kuchunguza na kutibu magonjwa hayo.
Ministry remains committed to ensure that this policy is implemented and adopted to the fullest in order to improve the lives of our population.
Tayari kituo hicho kinatumiwa kwa shughuli mbalimbali za utafiti ikiwemo awamu ya tatu ya majaribio ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Na serikali imeahidi kuwalipa vijana waliosajili chini ya mpango wa kitaifa wa kazi mtaani kufikia Jumatatu ijayo, huku wasiwasi ukiibuka kuhusu kucheleweshwa kwa malipo hayo. Sasa vijana hao wametakiwa kuwa na subra, juhudi zikifanywa kutayarisha na kuwasambazia fedha hizo. Kamati ya kitaifa ya mpango wa kazi mtaani ambayo inajumuisha wawakilishi wa Wizara ya Nyumba na Maendeleo ya Miji na pia Wizara ya Usalama wa Kitaifa na Huduma kwa Wananchi imeshauri vijana waliosajili chini ya mpango wa kazi mtaani wawe na subra. Kamati hiyo inafahamisha wafanyikazi wote walio katika awamu ya A ya mpango wa kazi mtaani kwamba fedha zao zimecheleweshwa na ofisi ya msimamizi wa bajeti.
Wizara hiyo inataka kuwe na subra miongoni mwa wafanyikazi hao kwa vile inajibidisha kusuluhisha swala hilo. Waliahidi kutayarisha na kusambaza fedha hizo mwishoni mwa juma na kukamilisha malipo yote siku ya Jumatatu tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2020. Na basi mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha kwenye tamati ya awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1. Tunapumzika kisha nitarejea na mengi zaidi.
My primary school life was difficult, but my mom struggled and I managed to finish the class 8 2016. I knew back in my heart that minus getting a scholarship, I couldn't make it for the high school. My friend told me all benefit of Wings to Fly scholarship, school fees, shopping, transport. I knew that there's no any option to get the school fees. That's why I went to apply the scholarship. My mom was called back and told that Edwin got the scholarship. I knew it that my dreams would come to pass. 2020, when the coronavirus pandemic came, I was very, very worried about my KCSE, but Wings to Fly gave us light system and the radio that we will continue lessons with it. Now I can read at night and wake up very early in the morning, like 4, to go through my books. Before I got the scholarship, it was like darkness was before me. But when I got the Wings to Fly scholarship, light has come to my life, and I am sure that by God's grace, I will go to the best university in this world, which is Oxford, to partake medicine and surgery, and I can see my future being very, very good.
Tonight on KBC Channel 1.
Nimsubiri nini? Mimi nachelewa. Sishamalizana. Basi ishia.
Tushamalizana. Ah, si ndo mimi namueleza mzee kukodisha suti ndio hiyo. Mimi nakwambia jana ungeniona yani nilipokuwa naipiga mwenyewe nilikuwa nimeng'ara kitu kuruka.
Sijui shetani gani huyu? Nisamehe. Shika.
Naam, shukran sana kwa kuendelea kuitazama Darubini ya Channel 1. Karibu kwenye awamu ya pili. Kumbuka ya kwamba mtazamaji, leo hii kunayo kesi ambayo inaendelea katika mahakama ya ICC ambapo leo hii wakili Paul Gicheru amefika mbele ya mahakama hiyo kuhusiana na madai ya kuwashawishi mashahidi wa mahakama ya ICC. Na hii ni baada ya kiongozi wa mashtaka ya umma Fatou Bensouda kuhimiza serikali ya Kenya vilevile kuwakamata washukiwa wengine Philip Kipkoech na vilevile Walter Baraza ambao pia wanadaiwa kujaribu kuwahonga mashahidi wa kesi hiyo ambayo ilikuwa katika mahakama ya ICC. Bila shaka ni kesi ambayo inaendelea na tutakuwa tunaifuatilia kwa kina na tutakuwa tunakupa maelezo zaidi kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 3 kamili. Lakini mtazamaji, ningependa sasa tuelekee Marekani kuhusu uchaguzi unaoendelea wa urais ambao ulikamilika na kura zinazidi kuhesabiwa. Na ni kwamba leo hii mgombeaji wa urais wa chama cha Democratic Joe Biden anakaribia kuwa rais wa 46 wa Marekani, huku takwimu za hivi punde zikionyesha kwamba yuko mbele ya Donald Trump katika jimbo muhimu la Georgia, huku shughuli ya kuhesabu kura ikikaribia kukamilika. Haya yanajiri huku Trump kwa mara nyingine akidai ushindi kwenye uchaguzi huo uliokumbwa na ushindani mkali bila kutoa ushahidi.
Kulingana na takwimu za hivi punde, Biden anaongoza kwa wingi wa kura katika jimbo la Georgia kwa zaidi ya kura 1,000, huku asilimia 99 ya kura za jimbo hilo zikiwa zimehesabiwa. Huku jimbo hilo likiwa na jopo la waamuzi 16, endapo Biden atashinda katika jimbo hilo atakuwa amesalia kupata kura moja pekee kufikia kiwango kinachohitajika cha jopo la waamuzi 270 kwa mwaniaji kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais wa Marekani. Awali Trump alisema ana imani atashinda katika jimbo la Arizona, lakini kura ambazo zimehesabiwa kufikia sasa zinaonyesha Biden anaongoza.
To protect the integrity of our very important 2020 election. If you count the legal votes, I easily win. If you count the illegal votes, they can try to steal the election from us. If you count the votes that came in late, we're looking at them very strongly, but a lot of votes came in late. I've already Decisively won many critical states.
Trump anasema waamuzi hao wa mwisho ndio wataamua mshindi kwenye uchaguzi huo mkali. Mwaniaji urais wa chama cha Democratic Joe Biden amewahimiza raia wa nchi hiyo kuwa watulivu huku kura zinapoendelea kuhesabiwa, akiongeza kusema kwamba bila shaka ataibuka mshindi.
Senator and I, we continue to feel very good about where things stand. We have no doubt that when the count is finished, Senator Harris and I will be declared the winners. So I ask everyone to stay calm, all the people to stay calm. The process is working. The count is being completed, and we'll know very soon.
Kupitia jumbe kadhaa za Twitter, Joe Biden anasema kila kura lazima ihesabiwe kinyume cha majaribio ya Donald Trump ya kutaka kusimamishwa kwa shughuli ya kuhesabu kura katika baadhi ya majimbo muhimu kupitia hatua za mahakama. Biden anasema wamejiandaa vilivyo kupinga jaribio hilo. Idadi ya wapiga kura waliojitokeza kupiga kura kwenye uchaguzi wa sasa wa Marekani ndio kubwa zaidi kuwahi shuhudiwa tangu miaka 120 iliyopita. Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.
Na basi mtazamaji, hebu sasa tuangazie yaliyojiri katika upande wa biashara. Rais Uhuru Kenyatta ameagiza Wizara ya Fedha na Mkuu wa Sheria kuchunguza upya mfumo wa utendakazi wa jopo la kushughulikia malalamishi juu ya ushuru. Aidha, rais ameagiza kuchunguzwa upya kwa malalamishi kuhusu ushuru kwenye mahakama za juu sawia na kufunga ama kifungu cha sheria kuhusu taratibu za ushuru ili kuhakikisha mizozo yoyote juu ya ushuru inaharakishwa.
Shinikizo la ukusanyaji ushuru mnamo miezi ya hivi punde limesababisha halmashauri ya KRA kutumia njia zisizo za mahakama katika kukusanya ushuru, ikiwa ni pamoja na kuzuilia mali za watu bandarini na kutoa notisi za dharura kuhusika na kesi zilizo mbele ya jopo la kushughulikia malalamishi juu ya ushuru. Hatua kama hizo mara nyingi zimetajwa na Mahakama Kuu kuwa haramu.
I therefore direct that the National Treasury, together with the Attorney General's Office, to move to review the legal operational framework of the Tax Appeal Tribunal and the onward appeals to superior courts, as well as the provision of the Tax Procedures Act, so as to ensure that tax disputes are resolved in an even more efficient and expedited manner.
Hatua kama hizo mara nyingi zimetajwa na Mahakama Kuu kuwa haramu. Katika hatua inayokusudiwa kubainisha wazi majukumu na pia kulainisha shughuli za jopo la malalamishi juu ya ushuru, Rais Uhuru Kenyatta ameiagiza Wizara ya Fedha na pia mkuu wa sheria kuchunguza upya mfumo wa utendakazi wa jopo la kushughulikia malalamishi juu ya ushuru. Aidha, Rais Kenyatta ameagiza kuchunguzwa upya kwa malalamishi yote juu ya ushuru yanayoelekezwa kwa mahakama za juu sawia na kifungu cha sheria kuhusu taratibu za ushuru ili kuhakikisha mizozo yote juu ya ushuru inaharakishwa.
I also want to commend KRA on the launch of iWhistle, an online platform that enables the public to report on tax malpractices, including fraud, concealment, and unethical behavior by some KRA staff. This marks another milestone in the entrenching ethos of good governance as part of our social fabric and as part of the fight against corruption and tax evasion.
Hayo yanajiri wakati ambapo walipa ushuru wamevunjika moyo kufuatia hali ya kukosa kusuluhisha mizozo kwa haraka. Halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA ilizindua mfumo wa kidijitali wa e-whistle ambao ni wa kutoa habari kisiri, huku ukilenga miongoni mwa mambo mengine kuwezesha umma kutoa habari kisiri juu ya uhalifu wowote wa ushuru.
There is a good reason for us to boost the utilization of this iWhistle system. And in this regard, today I direct that the National Treasury and the Kenya Revenue Authority amend the Informer Award Scheme to increase the reward amount from a current maximum of 2 million Kenya shillings to 5 million Kenya shillings. I also urge KRA and its partners in the multi-agency framework to maintain their vigilance against tax evasion schemes Particularly those designed and orchestrated by professional service providers and financial institutions.
Rais Kenyatta alisema ipo haja ya kukomesha visa vya watu kukwepa kulipa ushuru na pia uhalifu mwingine wa kiuchumi ambao unatatiza juhudi za kukusanya ushuru ambao unahitajika kwa maendeleo ya nchi.
Ladies and gentlemen, in addition, the progress made in fostering an alternative dispute resolution approach for tax disputes is also highly commendable. This has resulted in KRA experiencing a 20% growth in alternative dispute resolution in the last financial year, a sign that trust and facilitation is now at the center stage of dispute resolution in tax matters.
Mnamo kipindi kilichopita cha matumizi ya fedha za serikali, KRA iliorodhesha watu na kampuni 1309 na kufichua njama za kukwepa kulipa ushuru ambazo zingeigharimu nchi hii takriban shilingi bilioni 259 za ushuru. Pia katika kipindi hicho, KRA ilinasa bidhaa zilizoingizwa nchini kimagendo zenye thamani ya shilingi bilioni 1.2.
Na basi mtazamaji, kwingineko ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha amewaonya walimu dhidi ya kutumia pesa vibaya ama kutumia ule mradi wa kusambaza madawati shuleni katika kupora pesa za serikali. Magoha amesema serikali haitasita kuwachukulia hatua watu wanaohujumu mradi huo unaonuiwa kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa magatuzi.
Walimu wameonywa dhidi ya kujaribu kujinufaisha kwa njia zisizo halali na mradi wa serikali wa ununuzi wa madawati ya shule. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema serikali haitaruhusu ufisadi kuingizwa kwenye mradi huo.
Otherwise, we shall just proceed to arrest them. We are not going to argue with anybody. This is supposed to be economic stimulus package money. And since the Juakali people are doing a very excellent job, we should not be the impediment.
Wakati huo huo, Jaji Mkuu David Maraga ametoa wito kwa umma kusuluhisha mizozo nje ya mahakama kama njia ya kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani ambao unaathiri huduma za idara ya mahakama. Akiongea Ol Kalou alipozindua mahakama ya hakimu, Maraga alisema idara ya mahakama vilevile itaanzisha mahakama ndogo za kushughulikia kesi ndogo ndogo za madai ya malipo yasiyozidi shilingi milioni 1 ili kutoa nafasi kwa mahakama kushughulikia mizozo ya malipo makubwa.
Once we have enough of those officers, we will roll the e-filing system countrywide. And I believe that even as I exit, that one is already in place, and we will have the courts digitized as we move on.
Kwingineko, polisi wamenasa lita 3,000 za sosi bandia ya nyanya za thamani ya shilingi 100,000 katika sehemu ya Pangani iliyo Nakuru Mashariki. Polisi wamesema wamekuwa wakimwandama mshukiwa wa sosi hiyo bandia baada ya kupashwa habari na umma.
Vita tunaendelea naye, hatutaasha, na mwenye ametoroka ajue tunamtafuta. Hatutakaa hapa, wanaishi hapa waikula vitu ambaye haiwezekani. Inatengenezwa na chemicals na inachorwa picha ya tomato sauce ndio ku attract customers.
Hatimaye ujenzi wa barabara ya Tala Donyo Sabuk umeanza baada ya makubaliano ya kuwalipa fidia wakulima ambao barabara hiyo itapitia mashambani mwao kufikiwa.
Watakuja kutoa ile plan ya kuonekana bila ambao mahali ambao wamefikia, alafu tukuje tuonane tuone kama mambo yanakuwa mzuri kwa bili ambao tunaweza kuendesha ifaulu kwa kahawa bila ilivyo na bila shamba ilivyo na bila barabara itakwenda, kwa sababu sisi wote tuna haja na barabara na tuna haja na kahawa.
Kampuni ya mashamba ya Chanzave ilikuwa imetofautiana na halmashauri ya ujenzi wa barabara za sehemu za mashambani kuhusu malipo ya fidio kwa wakulima ambao mikahawa yao itang'olewa ili kutoa nafasi kwa ujenzi wa barabara hiyo. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1.
Na basi mtazamaji, hebu sasa tuangazie yaliyojiri katika uga wa michezo. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars leo ilipokea mafunzo ya sheria za mchezo wa soka kabla ya mchuano wao wa kufuzu kwa kombe la bara Afrika mwaka 2021 dhidi ya Comoros. Uongozi wa refa wa FIFA Daktari Peter Waweru, mafunzo hayo yanatarajiwa kuwaongezea wachezaji na kamati ya ushauri maarifa, kwani sheria za mchezo huo zinabadilika kila uchao. Kiungo Kenneth Muguna amesema mafunzo hayo yaliwasaidia pakubwa wachezaji wa timu ya taifa. Mechi ya mkondo wa kwanza itachezwa uwanjani Kasarani Novemba 11, kisha marudiano ichezwe Novemba 15.
We as referees, we have been trained on the latest changes. We are going to implement it in a game, but it's not the referees playing. It is the players. So it is important for the player to know what are these changes, so that in case the referee is making a call on the field, from the word go, the player knows what to expect.
A lot, and major concern was about the offside, about wasting time, and also about the handball, because handball has been a major, major controversial issue. So these are things that at least now we've been able to be updated, and I think if we apply them, we are going to have smooth games in the future.
It's a good session for players, especially who are playing at the top level. So it helps you to understand the game even better. I think with education, it never ends, so you have to keep learning, because also the rules, there are always some reviews of the rules.
Warsha ya NOC ya wasimamizi wa mashirikisho ya michezo humu nchini iliingia siku ya pili leo jijini Nairobi, huku viongozi kutoka zaidi ya mashirikisho 50 wakihudhuria. Hafla hiyo itakamilika kesho, huku washiriki wakipokea mafunzo kuhusu masuala mbalimbali yakiwemo utumizi wa dawa za kusisimua misuli.
Vinara wa mashirikisho ya michezo wanapokea mafunzo mbalimbali kuhusu usimamizi wa wanamichezo wanaoshiriki kwenye michezo ya Olimpiki, mbinu za usimamizi, jinsi ya kupata pesa kutokana na mauzo na mipangilio ya shughuli za michezo. Kulingana mwekazi na wa NOC Anthony Kariuki, semina hiyo ya siku tatu iliyofunguliwa jana na kinara wa NOC Paul Tergat pia itawawezesha wasimamizi wa michezo kupata habari na fursa ya kujadili masuala muhimu ya michezo yakiwemo kushirikisha jinsia zote michezoni, mabadiliko ya utangamano kupitia michezo, kutumia michezo kuleta amani, maadili miongoni mwa masuala mengine.
Have financial issues, the financial structures, how to prepare budgets and how to make returns so that the federations are able to understand how they are supposed to do their returns with the money they get.
Warsha hiyo ya siku tatu itakayokamilika kesho ni ya mwisho mwaka huu inayoandaliwa na NOC na inafuata semina ya wasimamizi wa kike michezoni ambayo iliandaliwa hivi majuzi.
Sports administration courses that are continuous, they are funded by IOC. We did one for women on 25th of September, and this is now for the executive. So we'll have another one next year. Learning is continuous, it never stops.
Karanja David, Darubini Michezo.
Na tukielekea ughaibuni ni kwamba kocha wa Rangers Steven Gerrard amesema kikosi chake kilikosa kumakinika huku Benfica iliyokuwa imesalia na wachezaji 10 ikitoka nyuma na kulazimisha sare kwenye mchuano wa ligi ya Europa. Kwingineko, James Maddison alirejea uwanjani kwa vishindo na kuisaidia Leicester City kuilemea Braga.
Rangers ziliongoza mabao 3-1 zikiwa zimesalia dakika 13 mjini Lisbon, huku wachezaji Rafa Silva na Darwin Nunez wakiifungia Benfica mabao muhimu katika dakika za mwisho mwisho. Rangers inashikilia nafasi ya pili kundini D alama sawa na Benfica, huku Gerrard akikiri kuwa sare hiyo ni sawa na kushindwa. Kwingineko, James Maddison alirejea uwanjani kwa vishindo na kuisaidia Leicester City kuilemea Braga. Kiungo huyo alirejea uwanjani baada ya kupona jeraha na kuchangia pakubwa kwenye ushindi wa Leicester City.
And Maddison, and still, and there's another one. Oh, what a night this is for Leicester City. They are blowing Braga away.
Wakati wa huo Arsenal iliilemea Molde mabao 4-1.
And this time it's an own goal in the end. And Arsenal, who does find him, Willock, can he finish it off? It's another own goal. Some defending to do here.
He loves that technique. I think Rangers.
Saka cuts that back and Pepe scores.
Beautifully, lovely move.
Kwenye mechi nyingine, Hapoel Beersheva ilishinda mabao 4-2 na Bayer Leverkusen, Slavia Praha ikaishinda Nice mabao 3-2, Lech Poznan ikaishinda Standard Liege mabao 3-1, Omonia Nicosia ikalemewa mabao 2-0 na Granada, huku Real Sociedad ikishinda AZ Alkmaar bao 1-0.
Na basi mtazamaji, kufikia hapo mie sina la ziada ila kutamatisha Darubini Wikendi. Shukran sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na bila shaka mtazamaji, kabla ya kuondoka nitakuacha na utabiri wa hali ya hewa ukiletewa naye Tilio Marco. Naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ya ishara ni Simon Karodha. Kwa heri.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa, mtazamaji, imetoa tahadhari kubwa kuwa mvua inayoendelea kushuhudiwa kwa sasa hapa nchini inatarajiwa kuongezeka pakubwa mnamo tarehe 8 na tarehe 9 na kufikia milimita 30 katika maeneo mengi ya nchi, na kwa hivyo hali ya mafuriko kama hii inatarajiwa kushuhudiwa hapa nchini katika maeneo mengi ya nchi, maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza, maeneo ya kati, maeneo ya mashariki na pia maeneo ya pwani. Na kwa hivyo wakazi wa maeneo husika wametakiwa kutahadhari ili kuepusha hali ya majanga kutokea hapa nchini. Jina langu ni Tilio Marco, na sasa tuangazie jinsi hali ya hewa itakavyokuwa katika muda wa saa 24 zijazo, ambapo mvua itakayopisha vipindi vya jua inatarajiwa katika maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Wajir, maeneo ya Garissa na pia maeneo ya Moyale, pia maeneo ya Nairobi na maeneo ya Meru na Nyeri kunatarajiwa kuwa na mvua na kupisha vipindi vya jua. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na kupisha vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba rasharasha za mvua na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Kakamega, Nakuru, Eldoret na vilevile maeneo ya Kitale. Maeneo ya Ziwa Turkana kunatarajiwa pia kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Mandera kunatarajiwa kuwa na mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba joto litafikia nyuzi 35 katika maeneo ya Lodwar. Maeneo ya Mandera kutanakili nyuzi 33. Kaunti ya Nairobi itakuwa kati ya nyuzi 23 na 15. Hadi hapo mtazamaji, nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika maeneo mengine duniani. Uwe na ndoto njema.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725 000 706 Meru branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.
2020, when the coronavirus pandemic came, I was very, very worried about my KCSE, but Wings to Fly gave us light system and the radio that we will continue lessons repeat.
Next on.
Going to do what I'm supposed to do. Starting right.